Bismillahi rahmani rahim. Wa afdalu salati wa tamu salam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman. Amma ba'd, as'alullah tabaraka wa ta'ala an yarzuqana ilman nafi'an wal 'amalan salih wa an yaj'ala hadha ijtima'an ijtima'an marhuman wa la yaj'al fina wa la min bainina shaqiyan wa la mahruman wa an yaftah lana futuha al-ulama wal 'arifin. Allahumma amin. Salatu safari, swala ya safari. Alhadithu as-sadisu wathalathun, qasru salati rubaiya, kupunguza swala arubaiya ya rakaa nne. An Ibni Umara radhiyallahu anhuma qala sahibtu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilisuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sahibtu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilisuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakana, akawa Mtume la yazidu, hazidishi, fi safari, katika safari, ala rakaataini, rakaa mbili, ilikuwa hazidishi. Mtume anaposafiri swala yake haizidi rakaa mbili katika zile swala zenye rakaa ngapi? Nne. Wa Aba Bakari, pia Abu Bakar na Umar na Uthman kadhalika, hivyo hivyo nimesuhubiana nao, ilikuwa swala zao zile rakaa nne, swala ya dhuhuri au salatul isha haizidi zaidi ya rakaa mbili. Ilikuwa wanapokuwa katika safari swala zao ni rakaa mbili mbili, isipokuwa alfajiri haipunguzwi wala magharibi haipunguzwi. Au dhuhuri hupunguzwa rakaa mbili na isha hupunguzwa rakaa mbili. Na salatu as-safar, swala ya asubuhi inaswaliwa peke yake, hairuhusiwi mtu akiwa katika safari akaswali alfajiri kwa pamoja na adhuhuri kwa pamoja, haifai. Bali alfajiri huswaliwa peke yake, lakini swala ambazo zinakusanywa ni swala ya dhuhuri na alasiri kwa pamoja, au swala ya magharibi na isha. Alhadithu dalilun, hadithi hii ni dalili ala mashru'iyati, kuwa ni sheria, qasri salati, kupunguza nini? Swala arubaiya za raka ngapi? Nne. Adhuhur wal asr, adhuhuri na alasiri, wal isha na isha, fi safari, katika safari. Tulisema swala zinazopunguzwa ni ngapi? Tatu, sio mbili, ni tatu: adhuhuri na alasiri na isha. Waj'alha rak'atayn, ziswali raka mbili. Waj'alha, ziswali, yani zijalie, maana ziswali raka mbili. Wahia, na kufanya hivyo, yani kuswali raka mbili, sunnatu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana, Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam la yazidu fi safari, ilikuwa hazidishi katika safari, ala rakaataini, rakaa mbili. Swala yake ya safari haizidi rakaa mbili. Amma almaghrib wasubhu, magharibi na asubuhi, fala tuksaru, hizi hazipunguzwi. Fala tuksaru, hazipunguzwi. Fahiya baqiyatun, swala hizi ni zenye kubakia, ala haliha, katika hali yake. Swala hizi mbili zabaki katika asili yake. Magharibi utaswali tatu na alfajiri utaswali mbili. Usije ukaelewa kupunguza ni kupunguza tu. Magharibi ukaondosha mbili, sasa alfajiri wafanyaje? Maana yake usiswali kabisa, si ndio? Maana kama huko zimeondoshwa mbili na huko mbili na huko mbili, alfajiri maana yake usiswali. Kwa hiyo hizo swala mbili huwa hazipunguzwi. Salatu liidaini, swala ya idi mbili. An Ummi Atiyata radhiyallahu anha qalat, asema kunna nu'maru, ilikuwa sisi tunaamrishwa, ilikuwa tunaamrishwa, an nukhrija, tuwatoe, an nukhrija, tuwatoe, yauma al-idi, ile siku ya Idi, waliokuwa majumbani tuwatoe, hatta nukhrija, mpaka tumtoe albikra, mwanamke bikra, min khidra, katika sitira yake. Tumtoe mwanamke bikra katika nini? Sitira yake. Hatta nukhrija alhuyadha, pia tumtoe mwanamke mwenye hedhi, tumpeleke akaswali swala ya Idi. Hatta nukhrija, na tumtoe vile vile alhuyadha, mwanamke mwenye hedhi. Wajua hata ina maana nyingi sana. Kuna mshairi mmoja, mwanachuoni mmoja wa lugha asema, amutu wa fi qalbi hatta, asema ninakufa lakini katika moyo wangu kuna hatta. Maana hii hatta kuna muda inakuwa ni harfu jarri, hatta matla'il fajri. Kuna muda hii hata inakuwa inanasibisha fiili. Mfano Mtume anaposema hatta tatlua ashamsu min magharibiha, na kuna muda hii hata inakuwa na maana ya harufu atfi, kuatifisha. Jaa Muhammadun hatta Ali, alikuja Muhammad na nani? Na Ali. Kwa hiyo mshairi anasema nakufa, amutu wa fi qalbi hatta, nakufa lakini katika moyo wangu kuna nini? Kuna hatta. Yani hata inaingia katika maeneo mengi na inafanya kazi nyingi. Kwa hiyo huyu mwanamke asema sisi tumeamrishwa vile vile tuwatoe mabikra katika sitira yao na tuwatoe wanawake wenye hedhi. Fayukabbirna bitakbirihim, fayukabbirna bitakbirihim. Toba nimesahau hii hata ya hapa ina maana ya atfi, ina maana ya kuunganisha, kiunganisha. Sawa, hatta nukhrija, sawa, ina maana ya wa nukhrija, wa nukhrija alhuyad. Inaunganisha nini? Inaunganisha maneno yaliyopita, kunna nu'maru an nukhrija. Hiyo an ndiyo inaonasibisha an nukhrija. Nukhrija ni fi'il gani hiyo? Fi'il mudhari mansubun bi an, si ndio? Mansubun bi an. Kwa hiyo nukhrija ya pili na nukhrija ya tatu zote zimenasibishwa na ile an kule mwanzo. Kwa hiyo asema Ummu Atiya kwamba sisi tumeamrishwa tuwatoe, tutoke, tuwatoe siku ya Idi, tuwatoe mabikra, tuwatoe wenye hedhi. Fayukabbirna bitakbirihim, wapige takbira kwa takbira zao. Wayad'una biduaihim, na waombe kwa dua zao. Yani wale wanawake watakaokwenda katika Idi pia wenye hedhi, mabikra, Na wao pia wakaombe kwa dua watakazoziomba Waislamu. Yarjuna, wakitarajia barakata dhalika lyaumi, baraka ya siku hiyo, wa tuhuratahu, na ule utakaso wake, na ule utakaso wake. Alkhidru, Sheikh asema almaudhiu alladhi, ni sehemu ambayo tuswanu fihi, huhifadhiwa katika sehemu hiyo, almar'atu, mwanamke. Alkhidru ni almaudhiu, ni sehemu, alladhi, ambayo, tuswanu, anahifadhiwa, fihi, ndani yake, almar'a, mwanamke. Alhuyadhu hiya almar'atu, ni mwanamke, fi zamani alhaidhi, akiwa katika kipindi cha nini? Cha hedhi. Anaitwa nani? Alhuyadhu. Kam adadu takbirati salati liidain, ni ngapi idadi ya takbira za swala ya idi mbili? Kana yukabbiru, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapiga takbira fil idaini, katika idi mbili, Idi al-Fitri na Idu al-Adha. Fi rak'ati al-ula, raka ya kwanza, saba takbirat, raka ya kwanza analeta takbira saba. Raka ya kwanza umefika sehemu ukaambiwa uswalishe swala ya Idi, ima iwe Idul Adha au Idul Fitri, takbira za mwanzo raka ya kwanza ni ngapi? Saba takbirat. Takbira ngapi? Saba. Takbira saba hizo, ukiacha ile takbira ya kuingia ile katika swala ile, ukihesabu na hizi takbira saba inakuwa ni ngapi? Ni nane. Wa fi rak'ati thania, raka ya pili, khamsa takbirati, ataleta takbira tano, na ile ya kunyanyukia Allahu akbar itakuwa ni ngapi? Ya sita. Udhkuru sifata takbirati al-idain, taja sifa ya takbira zaidi mbili. Sifatuha, sifa yake, namna yake ya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Kuna wenzetu wakaongeza sadaqa wa'da wa nasara abda wa hazama junda wa hazama al-ahzaba wahda, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-dina walau kariha al-kafirun. La ilaha. Wameongeza hivi. Tulisema kwamba kuna baadhi ya salaf wamenukuliwa, lakini lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alidumu nalo ni hili ambalo Sheikh ameliandika hapa. Salatul kusufi wal khusufi, hii tulisoma hapa sio siku nyingi, tukasoma salatul kusufi wal khusufi. Nini maana salatul kusufi wal khusufi? Kwamba mvua kweli kushikana kwa jua, al-kusufi na al-khusufi. Hapa ameandika al-kusufi wal khusufi. Haelewi. Kwa hiyo kusufi ni ipi, khusufi ni ipi? Bali kusufi na khusufi.
Hii kusufi itakuwa ni kusufi itakuwa walqamar.
Al-kusufi ni kukamatwa kwa nini? Kwa jua.
Alkhusufi ni kukamatwa kwa mwezi, na tulitoa maelezo tukasema kuwa hivi vitu havikamatani. Sawa, Kiswahili ndio tusema hivyo, lakini uhalisia sivyo. Yani vishikamane hivi. Qur'ani inasema la shamsu yambaghi laha an tudrika alqamara, jua haliwezi kudiriki nini? Mwezi. Kwa hiyo Qur'ani haipingani na hadithi. Kwa tukasema alkhusufu, alkhusufi manake ni kimoja kuzuia mwanga wa mwenzake. Kama ni jua likazuia mwanga wa nini? Wa mwezi, au mwezi ukazuia mwanga wa nini? Wa jua. An Abi Mas'ud Uqbah ibn Amir ibn Amr al-Ansari al-Badri qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna ash-shamsa wal-qamar, hakika jua na mwezi, ayatani ni alama mbili, min ayati llahi, katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Yukhawifu Allahu, anawaogopesha Allah, bihima, kupitia alama hizo, ibadahu, waja wake. Wa innahuma, hakika hizo alama mbili, la yankasifani, havikamatani, limauti ahadin, kwa kufa yoyote, minan nasi, katika watu. Ilikuwa watu wanaamini zamani kuwa jua likikamatwa au mwezi ukikamatwa, basi yawezekana kuna mtu amekufa au kuna mtu mkubwa amezaliwa, sharifu, labda kuna sharifu amezaliwa. Lakini Mtume akasema hapana, la yankasifani limauti ahadin minan nas, jua na mwezi havikamatani kwa sababu ya kifo cha nani? Kifo cha mtu. Fa idha raaitum, pindi mtakapoona, minha, katika hizo alama, shay'an, chochote, fasallu, swalini, wad'u, naombeni, hatta yankashifa ma bikum, mpaka kidhihiri, ma bikum, kile kilichokuwa kwenu. Hiyo hadithi tulisoma kitabu gani? Mbona nikamshika? Au mfanye mraja? Yahuzu kahazi shari. Haya, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ombeni hata yankashifa ma bikum, mpaka kidhihiri kile kilichokuwa kwenu. Ayatani, Sheikh asema alamatani, maana yake ni alama mbili. La yankasifani ay la yadhhabu nuruhuma, haiondoki nini? Nuru ya vitu hivyo viwili, limauti ahadin, kwa kufa yoyote, kwa kufa yoyote. Alhadithu, Sheikh asema hadithi raddun, kuna raddi ala i'tiqadi, juu ya zile itikadi ahli aljahiliya, za watu wa jahilia, fi anna shamsa, kuwa jua, wal qamara, na mwezi, tuksafani, hukamatwa, limauti ludhama, kwa sababu kuna watu wakubwa wamekufa. Ilikuwa zamani wanaitakidi wana mtu mkubwa akifa basi jua lazima likamatwe. Ni itikadi hiyo ilikuwepo. Ilikuwa wanaitakidi ahlul jahiliya anna shamsa wal qamara tuksafani, vinakamatwa limauti ludhama, kwa kufa watu wakubwa, au lihayatihim, au kwa kuzaliwa watu wakubwa. Tume itikadi hii akaivunja, itikadi ya kishirikina. Salatu alistikhara, swala ya kumtaka ushauri Allah subhanahu wa ta'ala. Istikhara, kumtaka ushauri Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi swala hii utekelezaji wake mara nyingi ni pale mtu anapotaka kwenda kuoa, ndio mara nyingi hii swala hutekelezwa. Mtu ajifanya kuswali Arabi, sasa yule mwanamke unasemaje? Ananifaa hanifai? Kama ananifaa nifanyie wepesi, kama hanifai basi niwekee vikwazo vingi ili nishindwe.
Mara nyingi watu wengi swala istikhara ni hapo tu, ama kwenye mambo mengine hakuna nini istikhara. Ukiwa na jambo lolote lile ukataka ushauri kwa watu ukaona bado, basi wanasema mtake ushauri nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sahaba Ali ibn Abi Talib asema kwamba watu wapo sehemu ngapi? Sehemu tatu. Kuna mtu ambaye ni rajulun, mtu aliyekamilika. Mtu aliyekamilika ni yule ambaye ana rai nzuri na anataka ushauri. Yaani mtu ana jambo halafu anafuata wataalamu anataka ushauri, huyu ni mtu aliyekamilika. Halafu kuna nusu mtu. Nusu mtu ni mtu ambaye yuko na jambo, jambo hilo lahitaji achukue ushauri, lakini hataki ushauri, anafanya kwa akili yake vile anavyoona. Huyu ni nusu mtu. Au anataka ushauri na hana jambo la kushauriwa. Yani mfano mtu bwana, hebu nipe ushauri hapa. Sasa kwenye nini? Anipe tu ushauri wote. Huyu ni nusu mtu, nisfu rajuli anaitwa. Alafu kuna mtu wa tatu anasema la shay'a, huyu si chochote, sio mtu wala sio nusu mtu, ni yule ambaye man la ra'ya lahu wala mashura, yeye hana rai wala hataki ushauri, huyu si chochote, anaitwa la shay'a. Kisha sahaba Ali akasema mahalaka mruun an mashura, hakuwahi kuangamia mtu kwa kupewa ushauri hata siku moja, kwa sharti tu hao watu waliokwenda kuchukua ushauri wawe ni watu wenye khibra, wenye uzoefu, wawe ni watu wenye akili, wasiwe ni watoto. Lakini kama ushauri wako utakwenda kutafuta kwa watu ambao hawana zile sifa za ahlu shura, hawana uzoefu wowote wa kuitwa kwamba hawa ni watu wa shura, basi ukitaka ushauri kwa umejiangamiza. Na muda mwingine shura si lazima mtu awe na elimu kubwa. Mtu asema ushauri mimi nakwenda kuchukua kwa shekhe, lazima awe amesoma. Si sharti hilo. Kuna watu wako na tajarub katika mambo, wako na uzoefu, wako na khibra fulani, kuna mambo washayafanya, wako na uzoefu. Ukijua fulani ana uzoefu katika jambo fulani, ni mzuri, bila ya kuwa inawezekana hana ilmu ya dini, mtake ushauri. Mfano leo kuna watu si wafanya biashara na wamefanikiwa kwa kufanya biashara. Leo wewe ukitaka kufanya biashara unamfuata humfuati? Utamfuata. Hivi mfano leo wataka ufungue duka la simu, mfano unamfuata Sheikh Boko. Sheikh Boko bwana, na kutaka ushauri na duka langu la nini la simu, unanishauri vipi? Sheikh Boko pale. Sheikh Boko atakushauri nini? Eti Sheikh Boko muhadith utamshauri kweli? Hawezi kumshauri. Boko ni mtu wa da'wa. Na da'wa ya Boko inajulikana kalimatu tauhid. Ni kalimatu at-tauhid. Kwa hiyo ukitaka rududi dhidi ya washirikina mfuate nani? Sheikh Boko. Mashaallah, barakallahu fi. Lakini wengi ambao tunasoma dini hatuna uzoefu na nini? Na biashara. Yaani nimetolea mfano kwa Sheikh Boko, lakini hata mimi ukinifuata sijui nataka ushauri kwenye biashara, sijui kitu, si ndio? Labda niseme talibu, si ndio? Au talibu unasemaje? Kidogo kidogo, mashaallah. Kuna mtu amekuja hapa kusoma lakini kaacha vitu mtaani, na kuna watu hapa wamekuja kusoma wameacha kazi zao, si ndio? Kuna muda yawezekana kuna jambo likitokea, hata mfano muda mwingine matumizi ya simu. Kuna wanafunzi ni wazuri kutumia simu sana. Kwa hiyo kuna muda huwezi, hata kama inawezekana una muda mrefu atumia simu, lakini kuna vitu itabidi Mfuate. Kwa nini? Kwa sababu ana uzoefu. Kwa hiyo ukimwona fulani ana uzoefu katika jambo fulani, mfuate. Usiseme sasa mimi ni shekhe na ilmu, namfuata mtu ambaye hata alifu hajui, sitamdharau. Hapana, ilmu haiko hivyo. Ma halaka mruun an mashuratin, hakuwahi kuangamia mtu kwa kupewa nini? Kwa kupewa ushauri. Kwa hiyo kuna swala huitwa swalatu alistikhara, swala ya kutaka nini? Ushauri. An Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhuma qala, asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuallimuna, akitufundisha alistikhara, kutaka nini? Ushauri kwa Allah, fil umuri kulliha, katika mambo yote. Kama yuallimuna sura, kama anavyotufundisha sura, min alqurani, katika Qurani. Yakulu, Mtume asema, idha hamma ahadukum, pindi anapoazimia mmoja wenu, bil amri, kufanya nini? Kufanya jambo, falyarkaa rakaataini, aswali rakaa ngapi? Rakaa mbili. Min ghairi alfarida, falyarkaa rakaataini, aswali rakaa ngapi? Rakaa mbili. Min ghairi alfarida, ambazo sio za nini? Sio za faradhi. Thumma liyakul, kisha aseme, Allahumma inni astakhiruka, ewe Allah nakutaka ushauri, biilmika, kwa nini? Kwa ilmu yako. Na dua hii ataileta baada ya kumaliza kuswali. Thumma liyaqul, kisha aseme baada ya kuswali hizo rakaa mbili, aseme Allahumma inni astakhiruka, ewe Allah nakutaka ushauri, biilmika, kwa ilmu yako, wa astaqdiruka, nataka nguvu, nakutaka nguvu, biqudratika, kwa uwezo wako, wa as'aluka, na nakuomba, min fadlika alazimi, katika fadhila zako ambazo ni kubwa, fa innaka taqdiru wala aqdir, kwa sababu wewe waweza na mimi siwezi. Fa innaka taqdir wala aqdir, wewe unaweza mimi siwezi. Wataalamu, wajua, wala a'lamu, wala mimi sijui. Wa anta allamul ghuyub, na wewe ni allam, ni msomi, ni mtambuzi kwa yale yaliyofichikana. Allahumma, ewe Allah, in kunta ta'lamu, ikiwa unajua, anna hadha al-amra, hili jambo, hili jambo, jambo lipi sasa unalitaja hili jambo la kumuoa binti fulani? Fawa anna hadha al-amra, ya Rabbi, kama unajua hili jambo la mimi kwenda kuoa katika familia ya mzee fulani, khairul li, kama ni bora kwangu, fi dini, katika dini yangu, wa maashi, na maisha yangu, wa aqibati amri, na mwisho wa nini, wa jambo langu, wa maashi, na katika maisha yangu, wa aqibati amri, na mwisho wa nini, wa jambo langu. Au qala, au Mtume alisema hivi, ajili amri wa ajili, ikiwa hili jambo lina kheri kwangu, ajili amri wa ajili, katika dunia, ajili ni dunia, katika jambo langu hapa duniani ambalo liko haraka, wa ajili, na lile la mbeleni. Kama hili jambo lina kheri kwangu sasa hivi, na ajilihi, na muda uliokuwa mbele, kwa sababu ajil inaweza kuja kwa maana ya dunia na ajil inaweza kuja kuwa kwa maana ya nini? Ajil inakuwa kwa maana ya akhira, ajil inakuwa kwa maana ya dunia, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, kalla bal tuhibbuna al-ajila, mnapenda sana dunia ni watadharuna al-akhira, alafu mnaiacha nini?
Naiacha akhera. Kwa hiyo aliposema ikiwa unajua hili jambo ni kheri kwangu katika dini yangu na maisha yangu, wa aqibati amri. Hii aqibati amri, sasa tumesema aqibati amri maana yake nini? Mwisho wa jambo langu. Msimulizi wa hadithi asema yawezekana mtume hakusema aqibati amri, alisema hivi ajili amri wa ajili, ule uharaka wa jambo langu hapa duniani, wa ajilihi, na kule kuchelewa kwake nini hili jambo. Kama unajua haraka yake kwamba kuna kheri, na hata kama likichelewa huko mwishoni pia unajua nini kheri yake, basi nikadirie, nipe hilo jambo. Si nimeeleweka hapo? Shemkojani, umenielewa? Au huitwa hivyo? Na haya, asema wa aqibati amri, na mwisho wa nini wa jambo langu. Msimulizi wa hadithi asema au qala, au mtume alisema. Maana yake hakutumia neno gani? Aqibati amri. Yani msimulizi wa hadithi anapokuwa na shaka na neno huwa na yawezekana mtume alisema hivi au alisema hivi. Kwa hiyo yawezekana mtume alisema aqibati amri au ajili amri wa ajili. Ikiwa ya Rabbi unalijua hili jambo kwamba ni kheri kwangu katika dunia yangu na maisha yangu na mwisho wa jambo langu, au yawezekana mtume alisema ajili amri wa ajili, ile haraka yake ile jambo na kule kuchelewa kwake. Faqdirhu li, basi naomba nikadirie kama lina kheri kwangu sasa hivi na muda wa baadaye, naomba unikadirie, yani lifanye wepesi linifike. Wayassirhu li, na nifanyie wepesi. Wayassirhu, nifanyie wepesi. Wayassirhu, lifanyie wepesi hilo jambo, li, kwangu mimi. Kwa lugha fupi nifanyie wepesi, sawa. Wayassirhu li, nifanyie wepesi. Thumma barik li fihi, kisha unibariki mimi, fihi, katika hilo jambo. Thumma barik li fihi, kisha nibariki mimi katika hilo jambo. Allahumma, ewe Allah, in kunta ta'lamu, ikiwa unajua, anna hadha al-amra, kuwa hili jambo, sharrun li, ni shari kwangu, fi dini, katika dini yangu, wa maashi, na maisha yangu, wa aqibati amri, na mwisho wa jambo langu. Au qala, au inawezekana mtume alisema ajili amri, ile haraka ya jambo langu, wa ajilihi, na kuchelewa mwisho wake. Fasrifuhu anni, basi naomba uniondoshee. Kama kwenda kuoa katika familia ya mzee fulani kuna tabu, ni wachawi, fasrifuhu anni, basi naomba uniondoshe. Wasrifni anhu, na hilo jambo uliondoshe kutokana na mimi. Yani mimi niondoshe, niweke mbali, lakini pia wale wenyewe pia uwaondoshe wawe mbali na mimi. Ndio maana fasrifuhu anni, hilo jambo liweke mbali na mimi, wasrifni anhu, na mimi niweke mbali na hilo jambo. Waqdur li alkhaira, halafu niandikie khairi, haithu kana, pale popote itakapokuwa, niandikie khairi pale popote itakapokuwa. Thumma radhini bihi, kisha uniridhie, kisha uniridhie bihi, kwa jambo hilo. Qala, sema wayusammi hajata, na ataitaja nini ile haja yake wakati anaomba hiyo dua yake. Akhrajahu al-Bukhari. Hii ndio dua au swala ya al-istikhara. Salatu llaili, swala ya usiku. Salatu llaili mathna mathna, swala ya usiku ni raka ngapi? Mbili mbili. Wa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, asema saala rajulun, alimuuliza mtu mmoja nabii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ala al-mimbar, Mtume akiwa katika nini? Mimbar.
Akasema matara, unaonaje ya Rasulullah fi salati al-layl, kuhusu swala ya usiku, unasemaje kuhusu swala ya usiku? Qala, Mtume akasema mathna mathna, swala ya usiku ni raka hizi mbili mbili tu, swala raka mbili watu wa salamu, raka mbili watu wa salamu, basi. Fa idha khashiya, akiogopa, ahadukum, mmoja wenu, asubha, swala ya asubuhi, salla wahida, atasali nini? Fa autarat lahu, kitakuwa ni witri kwake, ma salla, kile alichokiswali. Wa innahu kana yaqulu, na hakika Mtume alikuwa akisema, ij'alu akhira salatikum, ij'alu akhira salatikum, jalieni mwisho wa swala yenu, billaili, ya usiku, witra, witri. Swala yako unayoiswali usiku, Mtume asema kule mwisho kule swali nini? Witri. Umeamka usiku ukaswali qiyamul layl, Mtume asema kule mwisho swali nini? Swali witri. Muttafaqun alayhi, hadithi ni muttafaqun alayhi. Ila huna wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na udhuru kidogo. Ndio nitawakafu hapo. Hayo ni khitamu, hiyo ni khitamu, khitama na ukomo. Hayo ni maneno ambayo kila mtu anaweza kusema mwenyewe. Zima kwa.